Askofu Gwajima, kuna vitu huweki wazi kwenye hili sakata lako, na kila tunapojaribu kulifuatilia kwa karibu tunaona tutakuwa tunakuunga mkono kichwa kichwa bila kujiuliza. Sasa tunakuuliza maswali. Je, kuna kanisa ulilolijenga pale Dar es Salaam ambalo serikali ilifunga? Au ya kwako ni hayo mahema kama hawa vijana wa sasa hivi wanaofanya miujiza ya kuuza maji na mafuta, makanisa yao yanakuwa ni ya briefcase, kwamba wakishauza mafuta hapa wawafilisi watu, wanafunga briefcase yao wanaondoka, huna pa kuwatafuta kesho. Je, kanisa la Gwajima ni la staili hiyo? Na je, kwenye kusanyiko lako hujawahi kuchangisha pesa za kujenga kanisa la kudumu na ukashindwa kufanya hivyo? Usiwe kama mwenzetu wa Nairobi ambaye yeye huchangisha pesa tena kwa machozi, analia, nipeni pesa nijenge hekalu la Mungu. Alafu akishapewa zile pesa anazipeleka kwenye biashara zake binafsi. Sasa mzee Gwajima, askofu, usikute na wewe umekusanya pesa za kujenga kanisa alafu ukazipeleka kwenye ubunge kugombea ubunge. Unajua siasa nayo inakula pesa nyingi. Usikute ulifanya hivyo, ni maswali tu. Kama ulifanya hivyo ndugu yangu, basi sasa hivi jenga kanisa la kudumu. Ukijenga kanisa la kudumu, siku utakapotoa mawazo huru kama uliyoyatoa ya kuikosoa serikali, basi serikali watakuwa hawana ubavu wa kukufukuza mahali ambapo mnamiliki. Mimi ni mzee kihuduma, kwa hiyo naongea haya kama ushauri tu kwako. Ukiamua utafuata, ukikataa sawa. Nilifanya kazi na Askofu Kulola miaka ile ya 80. Tulikuwa tunahubiri Injili kona zote za Tanzania. Wakati huo Askofu Kulola alikuwa mwinjilisti na askofu wa TAG alikuwa Emmanuel Lazaro. Na Moses Kulola alipata kupendwa zaidi kwa sababu yeye alikuwa anafanya mikutano ya nje na miujiza ilikuwa inapatikana kwenye mikutano yake. Na akatumia kigezo hicho hicho cha kupendwa ndani ya kanisa la TAG, akaanza chokochoko za kulipindua kanisa la TAG akiwa TAG. Sasa sitaki kusema kwamba Wasukuma mna hiyo tabia ya kupindua mahali ambapo mumeingiza kichwa, lakini Askofu Gwajima, na wewe ulipoingiza kichwa CCM, inaonekana ile ile hulka ya Kisukuma unayo. Sasa ndani ya CCM umeingia ukitumia kanisa lako, umefanya mikutano ya Injili nchi nzima, lakini mikutano ile ulikuwa unaanza kwa kumsifia Mama Samia Suluhu Hassan, kama ulikuwa unamaanisha sijui, lakini naona sasa unaitumia mikutano ile ile kumtishia Mama Samia kwamba afungue makanisa yako, la sivyo kuna mambo utakayeyasema, kwa sababu ulishazunguka nchi nzima na kufanya mikutano ya kuzungumza na wananchi ukiwa na lengo lako ambalo hujatuambia. Sasa inaonekana roho ile ile ya mapinduzi ndio unayetaka kuipindua serikali ya Mama Samia. Je, Mama Samia atakubali? Hata malalamiko yako ya kwanza kwamba Mama Samia alipoingia amewafuta kazi mkuu wa majeshi, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa polisi. Ni kweli rais akiingia lazima anatafuta timu yake ya kufanya kazi nao, watu watakaokubaliana, watakaomsikiliza, na ni vizuri akaondoa timu ya Magufuli ambayo aliikuta. Na kama unajua wazi, wakati wa Magufuli, Magufuli alikuwa ametengeneza network ya Wasukuma nchi nzima.
Hata watendaji wa vijiji karibu vyote, hata kwetu huku Moshi, alikuwa ni Msukuma. Sasa rais, ukiingia rais mpya ukute mwenzako ameshatengeneza network ya kabila lake, lazima uanze kuivuruga, uitoe hiyo, upange yako. Hiyo ni kawaida ya binadamu. Kwa hiyo usimlaumu Mama Samia sana. Ninajua kinachomtesa Mama Samia ndani ya CCM ni network iliyokuwa imetengenezwa na Magufuli, na wewe ukiwa ni mmoja wao wa hiyo network.